أسمو وأجتاز السماء جلالا فأزيد أسحاب الغيوم.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين. يقول المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم: إن لقتل الحسين حرارة في قلوب المؤمنين la tabrudu abadan. Kuuawa, kuuliwa Alimamu Lhusein kumeleta joto katika nyoyo za waumini, joto ambalo haliwezi kupoa milele. Tarehe usiku wa tarehe 15 mwezi wa Rajab, Muawiya ibn Abi Sufyan anaondoka katika hii dunia. Muawiya alitengeneza fitina, fitina nzito, ambapo aliamua hata kukhalifu na kupinga baadhi ya vipengele katika mkataba waliowekeana na Alimamu Alhasan katika ile sulhu, kikiwa kipengele hicho ni kwamba baada ya kufariki yeye Muawiya, mtawala au utawala unaenda kwa nani? Kwa Alimamu Alhusein salawatullahi wasalamuhu alaihi, na wala si kwa Yazid. Muawiya anafariki, anaacha usia kwamba mwanawe Yazid ndiye awe ni kiongozi baada yake. Yazid alikuwa hayupo tabaan, hata msiba wa baba yake hakuushuhudia. Baada ya siku 10, katika baadhi ya tarikhi, katika baadhi ya vitabu wanasema baada ya siku 10 Yazidi ndiyo anarejea, anaambiwa kwamba mzee wake tayari amekwisha kufariki. Baada ya Muawiya kufariki, kipindi hicho katika mji wa Madina kiongozi wake alikuwa Walidu ibn Utuba, na unaporejea katika mji wa Kufa kiongozi wake alikuwa ni Nu'man ibn Bashiri al-Ansari, na kiongozi wa Basra alikuwa ni Ubaidullahi ibn Ziyad la'natullahi ta'ala alayhi, na kiongozi wa Makka alikuwa ni Amru ibn As au Amru ibn Said al-Asi. Hawa yote ilikuwa ni koram ambayo ilikuwa imeshapangwa na Muawiya tabaan tangia kipindi cha uongozi wake, na mwanawe naye akawa ameiacha. Kitu cha kwanza kabisa, Yazid baada ya kuchukua ukhalifa anatoa barua nzito, anaandika barua nzito ikiwa ina maneno makali kumwelekezea, kumpelekea khalifa wa wapi, kiongozi au amiri wa Madina ambaye alikuwa ni Alwalidu ibn Utuba. Barua hiyo ikiwa imebeba ujumbe mzito, ujumbe wenye ususuwavu. Inshallah katika kipindi kinachokuja tutakuja kuiangalia.
أسمو وأجتاز السماء جلالا.